Swali la nne, hadithi fupi. Akili za masomo huna. Zinachangamkia barua na mambo ya wanawake tu. Mamako alikuwa vivyo hivyo na unajua kilichomfika. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Haya, fungua huko hadithi ya Sabina, weka dondoo hili katika kauli yake.
Hizi hapa pesa za maziwa na ndoo niliyobebea, Sabina alisema huku akimkabidhi pesa hizo. Alizikwapua kama mtu asiyeamini na kumwamuru Sabina aende shambani kukipapasa kisozo kilichoanza kukauka. Kazi hiyo aliifanya hadi giza ilipoanza kuingia, lakini hakuimaliza. Aliacha na kuanza kushughulika na kazi ya kuwakama ng'ombe kama kawaida. Kisha alianza kuyatayarisha chajio. Wakati wa kulala ulipofika, aliamua kutumia mwangaza wa kibatari kudurusu masomo yaliyosalia. Akili za masomo huna, zinachangamkia barua na mambo ya wanaume tu. Mamako alikuwa vivyo hivyo na unajua kilichomfika. Kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Yunuke alimpokea. Alikizima kibatari kile na giza kuu likatawala nyumba. Mwezi mmoja baada ya mtihani kukamilika, Ombati alifika kijijini kwa ajili ya likizo ya mwezi wa Disemba. Alifika nyumbani kufanya maandalizi ya kumpeleka Mike katika shule ya upili kwani alikuwa na imani kuwa angepita mtihani. Mbali na hayo, Ombati alikuwa na jingine. Sabina aliwasikia binamu zake waliokuwa katika shule ya upili wakizungumza kuhusu mpango wa baba yao wa kumwoza kwa kijana mmoja mwendesha pikipiki ili apate mahari ambayo dada yake Nyamboke hakumpa. Ripoti ya Yunuke kwa mumewe kuhusu jinsi Sabina alivyokuwa mnene na kuharibika ukubwani zilimfanya aanze mipango ya kumwoza mara moja. Matangazo ya mtihani wa taifa yalimkuta Sabina shambani akipapasa kisozo. Mjomba wake alikuwa anafanya matayarisho ya kupokea mahari kutoka kwa mwendesha pikipiki. Familia nzima ilikuwa inajishughulisha na maandalizi ya mapochopocho kiasi cha kutotambua kwamba matokeo yalikuwa yakitangazwa. Punde, wageni watarajiwa waliwasili tayari kumchukua mke wao. Wakati wanaendelea kula, umati wa watu waliokuwa wakiimba nyimbo za kumsifia Sabina ulifika pale. Hakuna aliyetoka nje kuona waimbaji walikuwa kina nani na waliimba kwa nini. Wageni walioleta mahari walidhani kuwa mwenyeji wao alikuwa amewaalika watu kuja kusherehekea ndoa ya bintiye, naye mwenyeji alidhani kuwa wageni walioalika watu waje kumsindikiza mke nyumbani. Tunatafuta nyumbani kwa Ombati, sauti ya kike ilisema. Ombati alitoka nje mara moja na kukutana na wanahabari waliokuwa na vipaza sauti na kamera. Mmefika, Ombati ni mimi, alitangaza kwa furaha. Tunamtafuta mwanao ambaye amefanya vyema katika mtihani wa darasa la 8 ambao matokeo yake yametangazwa leo, ripota mmoja alimwambia.
Asante. Weka dondoo hili katika kauli yake, msemaji ni Yunuke, msemewa Sabina. Mahali ni nyumbani kwa Ombati. Na kiini au kichocheo cha kauli ni Sabina kuchelewa kufika nyumbani na kusema alichelewa kwa sababu ya barua aliyosubiri kukabidhiwa. Kwa hivyo ni maneno ya Yunuke akimwambia Sabina wamo nyumbani kwa Ombati baada ya Sabina kuchelewa kufika nyumbani na kusema alichelewa kwa sababu ya barua aliyosubiri kukabidhiwa. Kwa hivyo alikuwa amechelewa kufika nyumbani kutoka shule, kumbuka hivyo. Nakumbuka ni kwa sababu alikuwa anazungumza na nani? Mwalimu mkuu. Swali la ba, eleza sifa nne za msemaji Yunuke. Sifa za Yunuke, kwanza ni mpiaro. Mpiaro ni mtu ambaye anapenda kutusia. Anamuita Sabina mjalaana na kiokote. Kiokote utakumbuka sana, kuna mtu anatumia hilo jina hapa, kwa hivyo utaandika huo mfano. Ni mpiaro, anamuita kiokote. Ni katili, ni katili. Anamcharaza Sabina baada ya kuchelewa. Anamcharaza Sabina baada ya kuchelewa. Ni mnyanyasaji. Mnyanyasaji. Anamfanyisha Sabina kazi nyingi bila wakati wa kudurusu. Anamfanyisha Sabina kazi nyingi bila hata kumpa wakati wa kudurusu. Ni mwenye hasira. Ni mwenye hasira. Sabina alipofika nyumbani anampata Yunuke alikuwa amechemka kwa hasira. Anapofika nyumbani akiwa amechelewa, anampata Yunuke amechemka kwa hasira. Anampata Yunuke alikuwa amechemka kwa hasira. Ni mnafiki. Ni mtu ambaye anajifanya rafiki yako lakini ni adui yako. Maripota wanapofika kusaka Sabina, anajifanya kumpenda Sabina sana, hata anamuita mwanangu. Maripota wanapofika kusaka Sabina, anajifanya kumpenda Sabina sana na hata kumuita mwanangu. Maripota wanapofika kusaka Sabina, anajifanya kumpenda Sabina sana na hata kumuita mwanangu. Ni mdadisi, mwenye kuchunguza chunguza. Ni mdadisi. Anamuuliza Sabina ikiwa kuraukia shuleni ni muhimu kuliko kuuza maziwa. Au useme anamwambia Sabina hakuonekana sokoni akiuza maziwa. Anamwambia Sabina hakuonekana sokoni akiuza maziwa. Kwa hivyo alikuwa mdadisi. Swali la cha, onyesha mbinu mbili za lugha zinazojitokeza katika dondoo hili. Mbinu za lugha ni tamathali, kuna mdokezo, akili za masomo huna. Pale huna, hata uandike tu huna na uweke alama za dukuduku. Mdokezo, kuna methali mtoto wa nyoka ni nyoka. Methali mtoto wa nyoka ni nyoka. Kuna mbinu rejeshi, ukipenda unaweza kuita kisegere nyuma. Mamako alikuwa vivyo hivyo. Mamako alikuwa vivyo hivyo na unajua kilichomfika. Kwa hivyo anamrudisha nyuma kumkumbusha yule mamake. Kuna kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio. Akili za masomo huna. Zinachangamkia barua za wanaume. Akili za masomo huna. Anamwambia anajua anakuja nambari ya kwanza, si ndio? Ni kinaya. Swali la da, jadili changamoto zozote zimkumbazo mtoto wa kike katika hadithi hii. Kwanza, mimba za mapema. Mimba za mapema. Nyamboke anatoa ujauzito akiwa kidato cha pili. Nyamboke anatoa ujauzito akiwa kidato cha pili. Pili ni kuachishwa shule. Nyamboke baada ya ujauzito, yeye ndio anaachishwa shule. Nyamboke baada ya ujauzito. Kusalitiwa. Jana dume lilimkana Sabina.
Jana dume lilimkana Sabina. Ni lile jana dume lililofaa kuitwa babake. Changamoto nyingine mtoto wa kike ni kufiwa. Kufiwa. Kwa hivyo Sabina anafiwa na wale waliowategemea, anafiwa na wale aliowategemea. Kwanza anafiwa na mamake, anarudi tena anafiwa na nani? Nyanya. Nani mwingine? Babu. Changamoto nyingine kulimbikiziwa kazi za nyumbani. Kulimbikiziwa kazi za nyumbani. Sabina anayesubiri mtihani wake wa darasa la 8 ana majukumu mengi sana kama vile kulisha, kuzoa kisozo, kupika, kuuza maziwa. Kwa hivyo kulimbikiziwa kazi nyingi za nyumbani. Napeana mfano Sabina ana majukumu mengi, unataja jukumu moja hapo. Kukosa malezi ya baba mzazi. Babake Sabina hakuwajibika. Kukosa malezi ya baba mzazi, babake Sabina hakuwajibika. Pia kuna kubaguliwa. Kubaguliwa. Yunuke anampa Sabina kazi nyingi na hata hakuwataka wanawake wamsaidie. Kubaguliwa. Sabina anapewa kazi nyingi na hataki wanawake wamsaidie. Wale watoto wake wako wanapaswa kumsaidia. Kuna ndoa za mapema. Ndoa za mapema. Ombati anapania kumuoza Sabina kwa mwendesha pikipiki. Ombati anapania kumuoza Sabina kwa mwendesha pikipiki. Ndoa za lazima, ndoa za lazima. Ombati anamlazimisha Sabina kuolewa mwisho baada ya darasa la 8. Anamlazimisha Sabina kuolewa baada ya darasa la 8. Kudhulumiwa, Sabina anacharazwa na kutusiwa na Yunuke anapochelewa shuleni. Kudhulumiwa ni Sabina anatusiwa na Yunuke. Weka moja wapo. Kudhulumiwa, Sabina anatusiwa na Yunuke. Pia wanawake kutumika kama kitega uchumi. Kukupatia kipato. Wanawake kutumika kama kitega uchumi. Ombati ana nia ya kumuoza Sabina ili apate mahari aliyonyimwa na mamake Sabina Nyamboke. Wanawake kutumika kama kitega uchumi. Ombati ana nia ya kumuoza Sabina ili apate mahari aliyonyimwa na mamake Sabina Nyamboke. La cha fafanua umuhimu wa warejelewa katika kujenga ploti. Warejelewa ni kina nani? Kuna Sara na Yona, si ndio? Kwanza Sara anajenga vipi ploti? Yaani anajenga ploti, analeta vipi matukio ama anachangia katika hadithi kufanya nini kuendelea? Kwanza anasimangwa na wanakijiji. Anasimangwa na wanakijiji au unasema wanamzungumzia kwa kukawia kupata watoto. Anasimangwa na wanakijiji kwa kukawia kupata watoto. Anapigwa na mumewe. Anapigwa na mumewe ni hoja ya pili kwa kukosa mtoto wa kiume. Kwa kukosa kumzalia mtoto wa kiume. Anapigwa na mumewe kwa kukosa kumzalia mtoto wa kiume. Anaugua ugonjwa wa moyo kutokana na kipigo. Anaugua ugonjwa wa moyo kutokana na kipigo. Hivyo ndivyo pia anaendeleza ile hadithi matukio. Pia anamuita Dina aje amsaidie katika upishi. Anamuita Dina aje amsaidie katika upishi. Anamuita Dina aje amsaidie katika upishi. Anapelekwa na Neema hospitalini kijijini. Au anza anasafirishwa na Neema kupelekwa hospitali mjini. Anasafirishwa na Neema kupelekwa hospitalini mjini. Jinsi ambavyo Yona anajenga ploti. Kwanza anasoma na kuwa kwanza kuhitimu chuoni kutoka kijijini. Anasoma na kuwa kwanza kuhitimu kutoka kijiji chao. Anasoma na kuwa wa kwanza kuhitimu kutoka kijiji chao. Anasoma na kuwa wa kwanza kuhitimu kutoka kijiji chao. Pia anafunza katika shule moja, hatujaambiwa jina lakini sema tu anafunza. Anafunza kutoka katika shule moja. Anakenjeliwa na wanakijiji kwa kukosa mrithi. Anakenjeliwa na wanakijiji kwa kukosa mrithi. Anakenjeliwa na wanakijiji kwa kukosa mrithi. Anampiga mkewe kwa kutomzalia mrithi. Anampiga mkewe kwa kutomzalia mrithi. Anageuka mraibu wa pombe. Anageuka mraibu wa pombe. Swali la da, jina Neema limetumika kimajazi. Thibitisha mtu ambaye ana neema ni mtu ambaye anafanya nini? Anapea mtu nini? Ukiwa na neema, neema kwa Kiingereza inaitwa hope, si ndio? Kwa hivyo ni mtu ambaye anakupa nini? Matumaini. Kwa hivyo jina hili linamwafiki kwa sababu anafanya nini? Jambo la kwanza unapeana ile mifano. Anagharamia matibabu ya mamake. Linamwafiki kwa sababu linafanana naye, anapeana matumaini. Anagharamia matibabu ya mamake. Unampa tumaini hivyo. Neema anagharamia matibabu ya mamake. Pili, anawajengea wazazi wake. Kumbuka aliwajengea na Budi, lakini sasa hivi tunaegemea upande wa nani? Wa Neema. Anawajengea wazazi wake. Anawaajiria wafanyikazi. Anawaajiria wafanyikazi. Anawasomesha wanawake. Anawasomesha wanawake. Anawasomesha wanawake. Anamtumia babake pesa za kushiriki na wazee wenzake. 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 Anamchukua mamake kwa gari lake na kumpeleka mjini. Anamchukua mamake kwa gari lake na kumpeleka mjini.